وسلم وبارك عليه. Yalipoti kamili mimba miezi miwili, kwa sahihi ya kauli maneno yalopokewa. Funga safari huyo babake Bashiri akarenda Munawari.
Amina Mungu wa wema. Sallallahu
Mwezi kamili Abdullah ilhali wa wazuru wake hali wa Bani Najjari. Shika mwezi mzima hakika asione kupunguka. Timu miezi tisa ya yakini unena wanazuoni
Allahumma salli
Zama
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل
Mariamu Nasia sallallahu alayhi. Watumwa wa Mungu
zikafunguka na mbingu. اللهم صل وسلم
محمد.
اللهم صل وسلم عليه.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك.
الله بني salamu. اللهم صل وسلم عليه.
يا حبيب سلام عليك. يا رسول الله
صلوات الله
عليك. يا نبي سلام عليك.
يا حبيبنا
يا إمام.
أدركوا هيا بغرام سعيدنا يا علي.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad من يومنا هذا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumesoma hadhara wa mukhtasara
Sala ala Muhammad.
kwa ajili ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tarikhi kama hii ya leo, ambayo ni tarikhi ya asili. Maulidi haya
Nabi. Sikia ni mawaidha.
ya Al-Am Abdullah Umar huwa Jumapili ya kwanza, Jumapili ya mwisho ya mfungo,
Baada 27 Jumapili
ndio basi Jumapili ya kwanza mfungo saba au Jumapili ya mwisho,
la mwisho
huwa ni hivyo ya Jumapili. Ni katika maulidi ambayo kwamba akivaliwa nguo zamani hapa. Waswahili wanamsema wasema kitu fulani takivalia nguo, maana yake atajipamba kwenda katika maulidi jambo kama lile. Pana maulidi ambayo kwamba alikuwa ni maulidi ya asili ndani ya Kudai na Mdoa. Moja katika maulidi hao ni maulidi alikuwa na shime, ni maulidi ambayo kwamba akiongojewa kwa hamu, na alhamdulillah leo tulipohama huku ndugu zetu wamehuisha pamoja na mama yetu maulidi kama haya, thawabu zake tamfikia al-am na kila ambayo kwamba alikuwa akihudhuria katika maulidi kama haya. Haya ndiyo ya kufanywa, haya ndiyo ya kushikwa. Kila loatwa na wazee ambalo ni lema, basi wewe kijana ulishike. Maiti hufurahi kwa lile lema ambalo kwamba yeye akilifanya, akifanyiwa, basi maiti kama yule hufurahi sana. Na baya ambayo kwamba akilikataa, ukilitenda huudhika. Sisi itikadi yetu Ahlusunna wal Jamaa, walokufa si kwamba wametoweka, bali wamenakilika katika dunia, wamekwenda akhera. Ruhu zao ziko. Leo ruhu ya ami yetu iko hapa na imehudhuria na usikia yote ambayo kwamba anasoma, vipokeo vyote zinaotiwa wanasikia. Na alikuwa ni mwimbaji mkubwa katika waimbaji mashuhuri wa maulidi, na huo ni uzuri zaidi. Kila zile vipokeo ambao kwamba wakizipenda wale walioondoka zikihuishwa katika sehemu yao katika wakati wao hufurahi zaidi. Na utaona leo tumetia kipokeo cha Habiba na Ali kwa sababu ni Jumapili, na ilikuwa zamani kule tulikuweko ilikuwa pana hadhara Habshia Jumapili baada ya Ishai, pana hadhara ya Habshia alosoma Mrui mpaka leo iko inaitwa hadhara Habshia, waanza kwa ya Fatah ikamalizwa kwa ya Habiba na Ali na Gulu Ali bin Muhammad Rabuna Kashafa, ambao ndio dua yake husomewa na ndio tuisoma leo hapa. Imetoa kipokeo kama hiki kwa sababu leo ni Jumapili, alikuwa ni uradi huko tangu zamani wazee wameweka, wamepokea silsila hii kwa Maulana Al-Habshi mpaka alipofika kwao. Lakini kwa bahati mbaya alipoongea vita nini, watu wakatafatikana, tukiwa kuja hukunu kila mmoja kama ameenda upande wake. Alhamdulillah, si haba kupatikana kama hili. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie tuwe katika msimamo wetu hunu hunu tulioko. Na hili kila siku nitalikariri, kila kipata nafasi kusimama nitalikariri, kwa sababu mawimbi yako mengi, mawimbi yako mengi sana, mikondo iko mingi, kila kuta mtu toa mkondo wake, kila kuta mtu toa mkondo wake,
Maya.
na mayako mengi. Kwa hivyo tushikeni ule mkondo wetu tulokuwa nao tangu mababu zetu, kwa sababu sisi tuna itikadi mababu zetu ni Waislamu, Mababu zetu si wajinga, mababu zetu ni waelewa, wale wakifanya yote walikuwa katika sawa sawa. Kwa hiyo tuendelee na mfumo ule, alaiha nahya wa alaiha namutu, mfumo ule ule tuliokuwa nao tuende, usipijwe na mawimbi ya fikra za watu. Wewe ni mjinga, ufuate fikra mtu, basi fuata fikra ya babako na mamako, kwani fikra mtu mwingine.
طيب.
Siku moja Juha alionekana husengenya mamake, husengenya mamake. Watu wakamuuliza, Juha, una nini wewe, mbona usengenya mamako? Akana nini sengenya mtu mwingine, thawabu zangu ziende kwake? Afadhali nisengenya mamangu, thawabu ziende kwa mamangu. Sababu ukisengenya mtu tukulete thawabu zako peleke wale, na kwa hana budi ile Juha yeye asengenye. Kwa hiyo akamsengenya mamake ili thawabu ziende kwa mamake, hana haja kusengenya mtu mwingine.
Kwa hiyo ndio kwa mama.
Ndio kwa mamake afadhali. Kwa hivyo tuwe na mkondo ule ule wetu hapo tulipo, wewe na akili yako. Wazee wetu si wajinga, wametusomesha. Wazee wetu wamesomesha kabisa, wamesomesha na walikuwa na akili zao. Wao tu hawakupata wakati wazee wao kuwasomesha kwa sababu walikuwa ufupi wa taalimu na kadhalika, lakini ile iliyoko wakisomeshwa, ile ambayo ilikuweko walisomeshwa, ikiwa Qur'ani walisomeshwa, ikiwa ni kusoma Maulidi ndio ilikuweko walisomeshwa. Lakini tukija na sisi kwa wakati wetu wakaamua na kusomesha kufa kupona. Hawataki tuende baharini, hawataki tuende kadhaa, someni. Wao huumia, lakini sisi tusome, si wainga. Kwa hiyo tukueni katika mkondo ule wetu tulioko. Mikondo inatoka hii tusiifuate. Tangu alikuwa mikondo ya maneno mpaka imekuwa mikondo ya vita. Utaenda kufa bila shi, wala hakuna 70 kutangiza peponi. Wewe mwenyewe kwa matatizo kuingia peponi. Maana pana fikra kwa jihadi hii ya kisasa ya kutengenezwa, ati wewe baada kufa na 70 utatukua tena nao. Ne. Wa 70 wewe utaingia peponi. Wewe mwenyewe una hakika utaingia peponi? Wewe mwenyewe unataka motoni. Watu kia 70. Wewe huna uhakika motoni. Kwa hivyo hapa tulipo, msimamo ni huu. Maulidi na maulidi na sisi ni burda na burda na khitma na khitma na sisi mpaka kufa insha Allah.
Wala kuna dua mitini.
Tusipijwe na mawimbi, wala si dua ni khitma, wala si tawasuli na bahani,
Dua.
طيب.
طيب.
tusoma na bahani, wala suruki ya zunguo.
Sawa sawa maalim. Sawa.
Juzi tuna kisa hadhiriko Mambrui kule kwetu, huko mkondo huu upande wa pili, mkono kushoto. Sasa alikuwa watu wajua wanawake tarika wamefanya jitihadi kubwa kuondosha magoma katika kupamba harusi. Dakika siku dogo dogo tu sana kupamba kwa matari. Jamaa walipoona kupamba matari na hata kupamba matari, wakaamua nao kupamba wanawake wao kwa namna yao. Sasa ikiwa ni matari itakuwa namna gani tuishi matari sisi? Wakachukua matari yao ile mikubwa ile kununuliwa duka, sio hapa Mangozi ha? Ile kununuliwa dukani ile makubwa kwa
Tayari sawa.
wakaja na kule Mambrui. Sasa wale wanawake wenzetu wakauliza, nini ukataa kupamba kwa matari na kasida hiyo nini? Akamwambia hamadufu.
طيب.
Hani ni madufu, na hizo kasida, hizi kasida ni ushuda hizi. Si kasida ni ushuda. Wale watu kupoteza akili. Watu kupoteza akili. Ndio kana mbaniani atakula ng'ombe, akauliza ng'ombe mbuzi, akamwambia ng'ombe, ng'ombe mbuzi, akamwambia mbuzi haleti yule. Jina tu kubadilishwa jina tu imekuwa ni halali. Hii kubadilishwa akili na bado haja tu. Watarudi mpaka tapokonywa, nafasi tapokonywa. Hizi nafasi tutapokonywa. Tayari nafasi ya ruka imeshapokonywa. Kila mtu amefungua kibanda, afikirisha wewe, mpaka ufungua na kibanda cha ruqya.
طيب.
Sisi alikuwa tukizungua mpaka mtu yuko nyumbani wala zako kamzungue mtu خلاص, hatukufanya biashara kufungua kibanda. Ho, Mtume alifungua wapi kibanda cha ruqya? Mtume hadithi moja hata maudhui kwa Mtume alifungua kibanda cha ruqya.
شرعية.
Itakuwa ruqya sharia imewekwa, ruqya sharia, ruqya na haya mengine wafanya
Ruqya na listi ya bei kabisa.
na lista bei. Pana muhindi mmoja Tanzania, wapi Nairobi, alikuwa jamaa kumsomea soma Yasini, jamaa soma Yasini, alipofika mali ya muhindi basi basi, akamwambia nini? Akamwambia sina shilingi 2000 mimi nina shilingi 500 tu. Ah, kwa nini? Akamwambia mambo ya siri nzima shilingi 2000 kwa karatasi bora 500 tu.
Tosh tosh.
Meweka bei kama inshallah Mwenyezi Mungu atupe msimamo wa kweli wa kuhuisha wazee wetu na thawabu tunazosoma hapa, Mwenyezi Mungu atengeneze watu wa nyumba kama hii. Watoto walioko hapa Mwenyezi Mungu awape mafanikio, waondoshee matatizo, na wazee wetu alami na wengineo waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na awafikishie thawabu kama hizi, na walioko mbali Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao. Ala hadhihi nia wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.